Ili watu waje uwanjani, waje atajua wenyewe kwa akili yao, atajua kumuona Bruno Fernandes. Na ndio maana najua Fernandes. Namba 9 nitamweka Mukwala, Steven Mukwala. Umeelewa? Sina wasiwasi naye. Huyo juu chini akifika uwa. Nikija uwa. Yaani huyo tuna wasiwasi naye.
La juzi kafanya mambo yake juzi.
Juzi kafanya mambo yake, kukosa penati ni kawaida. Messi na Ronaldo wamekosa penati. Pele mwenyewe bosi wa kombe la dunia World Cup mara tatu mfululizo kakosa penati. Kwa hiyo ni swala la kawaida kukosa penati.
Sawa kawaida.
Kukosa penati. Tunakuja namba 10, kuna mchezaji, kuna kocha uwanjani atatapika kwa ajili ya kumtaja mchezaji huyo, kwa sababu hilo mchezaji ni la Kichina. Umenielewa? Ukiwa unamtaja lazima uchanganye maneno na ulimi uhakikishe kwamba mate hayatoki, yatakuwa kwa wastani. Umenielewa? Anaitwa Hafuha. Umenielewa jina?
Wa.
Hafuha. Lazima ukande. Kwa kuna yani iko chuma.
Chuma iko.
Umesikia? Kuna kocha uwanjani hapo. Jiandaeni waandishi wa habari. Kaeni ule upande wa pili ule.
Upande ule kule.
Msikae huku kwa mtaona. Kaeni upande wa pili kocha wa watu ndio tabiwa kutaja. Sababu hauto ukaja hawa. Atakuwa anapata tabu. Umenielewa? Kwa hiyo mjiandae kukaa upande ule. Muwe mnamrekodi
Hebu ndio jina lake anaitwa nani?
Charles Ahoua. Umeona? Kwa hiyo kocha atakapokuwa anataja wewe kocha huwa, wewe kocha huwa, atakuwa anatapika pale. Kwa hiyo ndio maana naambia mkae upande wa pili muweze kuona yale, ili baadaye mtuangalie tukiwa Instagram, YouTube, kwa sababu nyinyi ndio tunawaamini ambao mnatuletea matukio yote yanakuwa mabaya mazuri, sisi tunayaona. Umenielewa? Namba 11 namaliza na kijana Joshua Mutale. Yule ndo mashine ya XMG ambao mnahitaji, haipatikani kokote duniani. Anakimbia kilomita 400 kwa muda wa sekunde moja. Kilomita 400 muda wa sekunde moja. Nasikia kuna beki yao hapa ana mateke kana nini? Kama mtu anaenda kuomba nani mkojo nani kwa jirani. Yule pale leo ajiandae. Mwambieni hivi.
Jina lake nani wewe?
Anaitwa Yao Yao Kwasi, mwambieni hivi. CMG anamwambia ajiandae kwa sababu ana uwezo wa kukimbia kilomita 400 muda wa sekunde moja. Wewe huyu unajua hilo swali unalielewa hilo? Sekunde moja kilomita 400 anakimbia. Yaani peke yake. Yaani hapo hajauliza mtu na hajasukuma.
Oa wewe ya kwasi unamjua wewe au unaongea?
Na ana mapafu ya kunguru. Popote yaani ukimsukuma yumo, ukimgusa yaani ule mpira wenyewe hapa tunaenda kusema.
Ya kwasi unamjua au unaongea?
Kwa kaka, hiko ndio kikosi changu cha leo. Lakini pia hata kocha akipanga wachezaji wengine ndani ya kikosi hiko, mimi naamini ni wachezaji wa Simba na ndio maana tuko nao siku zote, hatumbagui mchezaji wala hatufanyi mchezaji, kwa sababu viongozi wamewasajili ili waje kuchezea Simba, na maana wamewaamini.
Ongeeni baadaye lazima mpigwe.
Na ndio maana sisi kama mashabiki wa Simba tuko nao pamoja. Ikitokea karibu bahati mbaya, sababu mchezaji ipo, unaweza kaenda sehemu moja ukashindwa kuperform, masala hayo hapo, na wachezaji wengi Ulaya tunawaona.
Hiyo ndege yenyewe
Na ukija sehemu nyingine inawezekana, umenielewa?
ndio utajua
Kuto kuperform kwa mchezaji leo tunamtaja kama Fernandes, inawezekana Mungu uweze jua riziki yake kama haiko Simba akashindwa kuperform, msimu ujao ukamwona hayupo. Umemwona?
Mimi nina swali hapo.
Kuna swali
Msimu uliopita mlifungwa mechi mbili za ligi. Ila mechi ya Ngao ya Jamii ilishinda kama kwa mikwaju ya penalty. Ikitokea leo umeenda kwenye mikwaju ya penalty na kulingana na kikosi chako, unaweza ukamtoa Musa Kamara ukamuingiza Ali Salim Kasoro.
Na hilo swali mwandishi nilikuwa nalitajia na nilikuwa nalisubiri kwa hamu sana. Umenielewa? Simba baada ya kujiona anatolewa tolewa kwenye penalti mwaka jana tulienda Uturuki kwa ajili ya kusomea penalti. Baada ya hapo hakuna tena mtu yoyote ambaye ametoka kwenye penalti. Umenielewa? Lakini pia sisi leo matarajio yetu hatutaki kwenda nao kwenye penalti kwa sababu kuna vijana wana uwezo wa kukimbia dakika 90 na lengo letu tuwafunge.
Ila vijana hawana uzoefu.
Uzoefu wanao na ndio maana ametoka kwenye ligi zetu ya juu kutoka Nondo Cup wale. Mechi za kuokotana timu wachezaji wanatoka kwenye ligi zao na kila mchezaji pale MVP, na kama sio MVP alikuwa anagombania MVP kwenye ligi yao.
Kusema MVP nitakuuliza swali. Ulimsajili MVP wa Williams msimu uliopita kama niko sahihi. Unamkumbuka Willy Somba Onana pamoja na Aubin Kramo?
Ulio Somba Onana ni mchezaji pekee ambaye kocha wa Wydad anamfahamu na alifukuzwa kazi kwa ajili ya Willy Somba Onana. Kwa hiyo inawezekana leo game kwa kukubali, kesho game kwa kukataa. Kwa hiyo Willy Somba Onana MVP na aliyafanya yale mambo ya MVP mbele ya Wydad.
Ila alifeli unajua.
Umesikia? Kufeli ipo kwa mchezaji, unaweza kuperform leo kesho ukafeli. Ndio maana nimesema tangia mwanzoni, mchezaji ambaye tunamtarajia leo inawezekana akafeli leo akaperform wengine. Iko kitu kinawezekana. Umenisikia? Na ndio maana nakwambia hivi, leo hayo maswali ambayo umeniuliza mwanzoni, baada ya mechi ya leo kuisha, maneno matatu tumewaachia kwenye ngao kama mwaka jana, tutakuja kuwafunga kwenye ligi. Hilo kombe sawa sawa na sahani. Maneno kalili hayo.
Maneno hao hayo.
Maneno yao hao. Sisi tunajua mmetufunga sio kwa uwezo, kwa kubahatisha. Haya maneno weka nayo. Hata kama kila gongo 10 atakwambia tumembahatisha.
Ambao wao maneno yao wanakaa mfukoni, mechi kisha wanatoa.
Sio kwa kujua. Wewe unadhani hapa tukiangalia kuna shabiki wa Yanga, shabiki wa Yanga yupo jamani?
Alikuwa anaongea akakimbia.
Hamna kaka.
Kimbia.
Matokeo nataka nimalizie kwa kuongeza katika maneno yangu.
TFF wakae wajue mashabiki pekee Tanzania wanayependa mpira ni mashabiki wa Simba. Hata kama angeweka milioni tungejaa uwanjani.
Hata kama milioni.
Hata kama angeweka milioni tungejaa. Ndio maana wewe atakwambia wewe sisi tumetoka kumaliza siku ya mwananchi, hela yote imeisha, lakini mashabiki wa Simba tuko wengi na tunafikia tunakwenda kwa sababu sisi tunapenda mpira, wala hatupendi mtu wala hatupendi shabiki wa mtu hapa.
Ila waliwakimbiza kwenye Yanga Day.
Hata kama watukimbiza Yanga Day, umesikia? Wao walikimbiza kwa sababu ya kiingilio cha supu na kiingilio bure. Uwanjani watu tumeona bure. Maji bure, shabiki wa Simba anapewa maji bure. Shabiki wa Simba anataka kupewa maji bure.
Sijajua.
Tena tajiri pekee ambaye anamiliki vinywaji mingi Tanzania ni Mohamed Dewji, hatujawahi kugaiwa juisi bure sisi. Tunaingia kwa hela zetu na tukifika ndani tunanunua. Wala hatubei bure. Umeshanielewa? Kwa wao wa bure na ndio maana wamejaza watu, mtu anajua maji bure, wengine wamegaiwa mpaka chakula bure, maandazi yalikuwa yanatoka bure. Ukija na bakuli ya supu, bakuli ya supu ukiwa nalo mkononi, ulikuwa unapewa tiketi ya Yanga bure.
Ila sasa wao wanatamba wana eneo la kunywa supu, nyie hamna.
Eneo la kunywa supu kama sisi tunalo Bunju, kuna wanaona kumbe kuna Bunju.
Kwa nini sasa mchinji ng'ombe mkanywa supu?
Tuchinja ng'ombe, hatuna tabia hiyo, hatupeani vya bure.
Na wanapeana vya bure.
Sisi hatuwezi kumsikia. Shabiki wa Simba kila mmoja atamwambia toa hela kwenda kununua nyama ya ng'ombe anayo. Kwa hela kununua nyama ya ng'ombe anayo. Ili kuthibitisha hilo, leo atajua TFF timu maskini hivi timu tajiri hivi.
Wanasherehekea tu.
Sherehe gani wanaenda kuonyesha watu wa siku ya kibudu? Kwa nini usipike wali?
Sijajua sasa, ila ni kuvunja sheria yao wameamua.
Hiyo sio sherehe, hiyo kutiana laana ya kibudu.
Mbona nyie mpiki wale?
Nani sisi? Sisi hatupiki wali kwa sababu hatuna njaa. Kila shabiki wa Simba ana hela. Shabiki wa Simba yoyote ana hela. Na ndio nakwambia timu yenye mashabiki matajiri Tanzania ni Simba Sports Club. Umenielewa? Na hata matajiri wakubwa wote kwa hesabu ni Simba. Kwa mfano, Bakhresa Simba, Mohamed Dewji Simba. Gari kaka tulia taratibu, nakupa madini ambayo hujawahi kuyaona hayo.
Karibu kwa Azam. Nichukue nondo.
Chukua nondo. Ghalib Saidi Mohamed, Ghalib Saidi Mohamed, shabiki wa Simba.
Na wanasema ana kadi kabisa.
Yaani sio kadi tu, hadi kwenye vikao tunamuona tu.
Kwenye vikao naendaje?
Kaka, hadi kwenye vikao namuona, sija akamfukuza mchana kweupe tuishie hapo.
Wewe kama mlinzi wasemaji unamuonaga karibu kwenye vikao.
Babu vikao vyote, yani hiyo mimi nakwambia kaa nayo. Hapa mtu yoyote aje. Kama anabidi aende nyumbani kwake akamjue.
Sasa mimi na swali masomo mawili. Leo unatabiri ushindi ngapi?
Leo mimi utabiri wangu hamna bongo mbili na kuendelea, ndio utabiri wangu hawa. Kwa sababu tunawahitaji na tunaamnao muda mrefu. Hatutaki mazoea.
Kwa nini msilipe zile tano?
Tulipa tano. Hizo kaka ukiwatajia watu kuja, mimi lengo langu mashabiki waje TFF wapate hela.
Waje.
Ukitaja goli tano watu kuja hapa. Lengo langu nataja goli mbili kwa sababu nataka waje uwanjani TFF wapate riziki. Najua wao watakimbia ndani ya uwanja kwa kusingizia mambo havina maana, kwa sababu leo bakuli la supu hamna. TFF hajaweka bakuli la supu, TFF maji ya bure hamna.
Maji ya mgao hamna.
Umeelewa? Ndio maana naambia goli mbili kidogo afadhali leo ngoja tuende. Manara mwenyewe kakimbia uchochoroni jana, anapigiwa simu na Wasafi, anasema hivi, mimi siwezi kuja uwanjani kwa sababu najua kuna kiama cha mpira. Unajua kiama cha mpira shehe? Kiama cha mpira maana kuna goli nyingi zaidi kuliko kutokea uwanjani. Manara mwenyewe kakimbia. Na ndio maana mimi naambia goli mbili ndugu zetu, njooni uwanjani tuwachangie TFF wapate hela kwa ajili ya kuendesha ligi. Mimi najua leo kiingilio cha leo hakimuhusu Simba wala Yanga. Njooni uwanjani tujaze uwanja kwa ajili ya kuwaita TFF.
Mimi na video ya Manara hapa nataka uiangalie, alafu niambie Manara ni Yanga ama ni Simba. Unasikia hicho kisema?
Nimemuelewa kaka, na niliwahi kusikiliza sio leo wala tangia jana aliposema. Nimekuwa na nasikiliza. Nataka nikwambie, narudia kwenye msemo wangu. Binadamu yoyote akizaliwa Tanzania, hiyo nchi ya Tanzania ni shabiki wa Simba. Kutoka kwenye Simba kwenda kwenye timu nyingine ni maamuzi yake. Lakini pia atakapokufa lazima arudi kwenye Usimba ndipo azikwe. Anarudi jijo kwenye Usimba. Ukizaliwa unazaliwa kwenye damu nyekundu, lazima utakuwa shabiki wa Simba na jezi nyekundu. Ukifa unazikwa na sanda, sanda nyeupe, lazima urudi kwenye ushabiki wa Simba. Na ndio maana kujua hilo kwenye jezi yao wameweka vitu vyeupe vyeupe ili wazee wao wakifa wasipate tabu kuja Msimbazi kununua jezi, wanapata vile vitambaa vyeupe vyeupe, wanavesha mguu mmoja, wanavesha mguu wa pili, mtu anazikwa. Umeelewa? Lakini pia Haji Manara kama Ghalib Said Mohamed shabiki wa Simba, Haji Manara kutaja kuwa shabiki wa Simba. Lakini pia uongozi wao wote ule waliokuwa nao unaongozwa na Simba, na ndio maana mzee Magoma akasemaje, nipeni timu yangu hao wote utotolo wa rodi.
Tunasema mzee Magoma katumwa lakini
Atumwe na nani? Atumwe na Ibilisi.
upande wa pili.
Ndio mwenye timu, kwa sababu anazaliwa shabiki wa Yanga. Yaani kazaliwa shabiki wa Simba, baadaye akabadilika kuwa shabiki wa Yanga, na leo mpaka leo hajabadilika.
Ila Mama Fatuma anasema amtambue kwa sababu yeye kitambo yuko Yanga tangu mume wake rais marehemu rais wa zamani wa Zanzibar. Yeye ndio alitoaga wazo la Yanga ianzishwe. Kwa hiyo anasema tangu kipindi hicho yeye anajua wanachama wote wa Yanga na viongozi wa Yanga kila mtu.
Sasa Yanga inaanzishwa na Simba na Simba bado mdogo.
Ndio.
Pia ngoja
Ila umri wa Fatuma na Magoma ni tofauti.
subiri basi.
Mashabiki wote wa Yanga. Umenielewa?
Ila si wanachama nawajua.
Hauwezi kujua wanachama wote kwa majina yao na kuwafahamu huyu fulani. Umesikia? Yeye atafahamu ambao watu wake ambao walikuwa kwa karibu. Asimkatae Magoma kwa sababu Magoma ana kadi ya wanachama. Umenielewa?
Ila sio kiongozi.
Yeye kama Fatuma Karume alipiga kadi ya wanachama anapelekewa.
Anapelekewa.
Umenisikia? Kama mgeni rasmi, kama tulivyokuwa tunampelekea rais, tunampelekea nani? Kwa wanachama wote wa Yanga Mama Fatuma hawezi kuwajua. Hata mzee Magoma ni mwanashabiki wa Yanga na ni mwanachama wa Yanga, hilo lote linafahamika.
Kwa hiyo unakubaliana na kesi ya Magoma?
Na watu mimi nakubaliana nayo kwa sababu kama kagundua sehemu pana kasoro, na ndio maana kawapeleka mahakamani. Mzee Magoma ni mtu mzima, hawezi kuondoa iko kitu akapeleka tu kama anavyotaka yeye. Kwa